Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Mei 15 ya mwaka 2026. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni zetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kujengana kila mtu na mwenzake. Warumi 15 aya ya kwanza inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Mungu hataki tujiketishe juu ya kiti cha hukumu na kuhukumiana sisi kwa sisi. Tunapoona udhaifu kwa wengine, hebu na tukumbuke kwamba huenda tunayo makosa makubwa zaidi mbele za Mungu kuliko makosa tunayoyashutumu kwa ndugu zetu. Badala kutangaza udhaifu wake, mwombe Mungu ambariki na kumsaidia kuyashinda makosa yake. Kristo atathibitisha roho na utendaji huu na atafungua njia kwa ajili yako kusema neno la hekima ambalo litatia nguvu na kumsaidia yule aliye dhaifu katika imani. Kazi ya kujengana sisi kwa sisi kufikia imani takatifu mno ni kazi yenye baraka. Lakini kazi ya kuraruana ni kazi iliyojawa na machungu na huzuni. Kristo anateseka pamoja na watoto wake wanaoteseka, maana anasema, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25:40. Kila moyo una huzuni zake na kukatishwa tamaa, na tunalazimika kutafuta kupunguziana mizigo sisi kwa sisi kwa kuonesha upendo wa Yesu kwa wale wanaotuzunguka. Ikiwa mazungumzo yetu yangekuwa juu ya mbingu na mambo ya mbinguni, unenaji wa maovu punde ungekoma kuwa na mvuto wowote kwetu. Badala ya kutafuta makosa ya wengine, hebu na tujikosoe wenyewe. Swali letu kila mmoja lingekuwa, je, moyo wangu uko sawa mbele za Mungu? Je, jambo hili ninalotaka kulitenda litamtukuza Baba yangu wa mbinguni? Ikiwa umeipa nafasi roho potovu, ruhusu iondolewe rohoni. Ni wajibu wako kuondosha moyoni mwako kila kitu ambacho kina asili ya unajisi. Kila mzizi wa uchungu unapaswa kung'olewa, wengine wasije wakanajisiwa na mvuto wake wa kufisha. Usiruhusu hata mmea mmoja wa sumu kubaki katika udongo wa moyo wako. Ung'oe saa hii hii na upande mahali pake mmea wa upendo. Ruhusu Yesu ahifadhiwe rohoni mwako. Kristo ni kielelezo chetu. Alienda huku na huko akitenda mema. Aliishi ili kuwabariki wengine. Upendo ulipendezesha na kufanya matendo yake kuwa ya kiungwana, na tumeamuriwa kufuata nyayo zake. Hii ni Mei 15 mwaka 2026, mada ikisema kujengana kila mtu na mwenzake. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima, Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa